Ule mstari wa 12 kwenye waraka wa kwanza wa Timotheo, kwa Timotheo, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo, mlango ule wa 4
1 Timothy chapter 4, verse 12.
mstari ule wa 12,
Verses 12.
au tuanze ule wa 11.
Let's start with verse 11.
Anasema mambo hayo uyaagize na kuyafundisha.
The Word of God says, command and teach these things.
Anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako,
Let no one despise you for your youth,
bali uwe kielelezo kwao waaminio
but set believers an example
katika usemi na mwenendo,
in speech, in conduct,
na katika upendo na imani na usafi.
in love, in faith, and in purity.
Ukiendelea mbele kidogo anasema hata nitakapokuja
If you continue reading, it says, until I come,
ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha.
devote yourself to public reading of scripture, to exhortation and to teaching.
Alafu anasema usiache kuitumia karama iliyomo ndani yako uliyopewa kwa unabii au kwa kuwekewa mikono na wazee.
Verse 14, do not neglect the gift which was given by the prophecies when the council of the elders laid their hands on you.
Lakini pointi yangu hasa nataka nizungumze ule mstari wa 12, anasema mtu asiudharau ujana wako.
My main focus is verse 12, where he says, let no one despise you.
Lakini tunapozungumza habari ya kijana ni nani?
What we're going to speak about is who is a young person.
Najua ziko tafasiri nyingi za kijana ni nani.
There are many meanings or understanding of who is a young person.
Lakini in short, definition fupi au tafasiri fupi, kijana ni mtu aliyetoka kwenye level ya kuwa mtoto ameingia kwenye level ya ujana akijiandaa kuwa mtu mzima, kwa maana ya kuwa mzee, mtu wa familia.
I mean, a young person is one who was young and is now grown up into the teen age and is growing up also to be a grown adult.
Tukitaja miaka watu wanabishana. Kuna baadhi ya nchi wanasema kijana ni kuanzia miaka 15 na kuendelea, wengine wanasema 18 na kuendelea, na mwisho wanasema kufika miaka, wengine wanasema 36, wengine wanasema 46 ndio mwisho wa kijana. Kwa hiyo hiyo isitusumbue.
Amen. So they say that a teen can start at 13 and 14 and going up, just depending on the nation and background you are from.
Kwa hiyo lakini tuseme tu kijana ni mtu ambaye ametoka kwenye utoto, tayari yupo sasa anajiandaa kwenda kuwa mtu mzima huko.
And a young person is someone who was a child and is now grown up and is ready.
Kwa sababu wale wanaofuatia kwenye mitandao, niliwahi kufundisha hatua anazopitia mwanadamu.
Those who follow us on social media understand the things that a man goes through in life.
Nilisema hatua ya kwanza ni kutoka miaka 0 mpaka 13.
We said that the first one is from the age of 0 all the way to age 13.
Hiyo miaka inaitwa sijui kitu nahitaji kujua.
And this time frame is saying, I don't know anything and I need to know something.
Ndio miaka ambayo wanapelekwa primary school, kindergarten, wajifunze vitu.
And this time frame is when they go to kindergarten and primary school to learn something.
Lakini kuanzia miaka 14, sasa hivi watu wamechangamka, 14 mpaka 46,
And from 14,
yani 14 up to 40, 40, 46.
26, 46.
Yes.
Thank you, sir.
Yeah, kwa hiyo ndio hiyo miaka inaitwa miaka ya najua kila kitu, sihitaji msaada.
Okay, so from age 14 to 46, You are saying, I know everything and I need no help.
Yes. Yaani ndio kipindi ambacho sasa wengi wenu mko hapo.
And many of you here are at this age.
Hebu mwangalie tu jirani yako unavyomuona. Yaani hapo anavyokuona, anaona wewe uelewi chochote ila yeye ndio mjuaji.
Look at your neighbor. Does this person know everything?
Ndio maana ukiongoza level hii ya vijana lazima Mungu akupe akili ya ziada.
That's why if you was to lead and guide this generation, God has to give you wisdom and understanding.
Ni kama kupewa gari halina breki, halina side mirror, alafu naambiwa uendeshe barabarani.
It's like to receive a car without a brake or steering, and they tell you to go on the road with this car.
Ndio level ambayo mko sasa hivi, mko level ya ujuaji.
And this is the level that you are in right now.
Ndio maana hatukifundisha kwaya hawa vijana wote ni walimu, wote ni waimbaji.
That's why when we speak about the choir, all are teachers and all are singers.
Ukiwaambia hapa tuimbe Yesu atakaporudi, anainuka mwingine tuseme atakuja. Yaani kila mmoja ni mjuaji.
I mean, if one is singing, Jesus is coming back, another will rise up and say, yes, he is coming back, because everyone knows what exactly to sing.
Kwa hiyo kisha kuwa kijana, hiyo level ya kuanzia 14 mpaka 45, 46, yani mtu anajua kila kitu.
So from age 14 to 46, this person knows everything.
Lakini kuanzia 47 au 46, hiyo 47 mpaka 59, 59, hiyo miaka inaitwa miaka ya majuto.
Amen. And from age 46 going up, this is the age of knowing basically everything.
Yani ni miaka ya kuregret, yani kujuta, yani kila wakati anasema tu ningejua, ningejua. Maana alipokuwa kijana alitumia ujana vibaya. Sasa ameingia kwenye hiyo miaka, majukumu ni mengi, alafu alichezea ujana, kwa anabaki tu kujuta, kujuta kwamba ninge, ninge.
Amen. So from age 46 going forward, this is the time the person is regretting how they use the time of being young. They're regretting the things they did, how they wasted their time when they were young.
Maana hapo ana watoto wanatakiwa kusoma, anatakiwa nyumba, anatakiwa kila kitu. Ndio kipindi ambacho kama mtu anafanya kazi serikalini kwa kule Afrika, sio huku Marekani, kule Afrika anakuwa mwizi.
Amen. This person now is old. They have kids. They have a house back home. Or someone who works in the government now becomes a thief.
Maana anataka aibe ajenge, aibe asomeshe, aibe, kwa sababu muda unakaribia kuisha wa maisha yake, alafu hajafanya kitu. Kwa hiyo wakati wote anakumbuka maisha ya ujana.
And now this person is working in the government and they're stealing so their kids can go to school, stealing so they can pay their household, and because they have wasted their young time when they had the time.
Lakini kuanzia miaka 70 na kuendelea, 70 na kuendelea, hiyo miaka inaitwa miaka ya waliokata tamaa.
And at the age of
Seven, yes.
70, the age of 70 and going forward, this is when the person now does not desire the flesh desires no more.
Yaani mazungumzo yake yote yanahusu kifo.
And now all of their conversation concerns death.
Anasema nikifa mnizike Marekani, nikifa mnipeleke Kongo, nikifa mnipeleke Rwanda. Yaani anazungumza kifo kifo tu.
And this person at age 70, they to speak about death. They say, when I die, bury me in America. When I die, bury me in Congo. When I die, bury me in all these places.
Kwa sababu hawezi kuwaza shule, hawezi kuwaza sijui vitu gani, anaona muda wako umeshapita.
Because this person cannot think about school or think about anything because they are old and they cannot really do anything no more.
Kwa hiyo mambo matatu ambayo nataka nizungumze haraka ili tuingie kwenye maswali.
Three things I want to speak about quickly before we enter into the questions.
Kwa hiyo labda ni nani, kwa nini vijana wengi wanaferi kuifikia future yao?
The first question, why do many young people fail before they arrive to their future?
Kwa sababu wazee sisi mnaotuona hapa, na sisi tuliwahi kuwa vijana kama nyie.
Because elders, we elders, we were once young just like you.
Yaani msituone hivi sura zimegoma, tulikuwa vijana kama nyie.
And do not see that our faces become old. We were once young just like you.
Na sisi tulikuwa tunaenda na nyie Na miendo kama mnayoondoka kama umechomwa na msumari wa tetanus. Na sisi tulikuwa hivyo hivyo.
And we used to walk just like that, like something is holding us back.
Na sisi tulikuwa tunavaa maraba ambayo yako oversize, suruali imekataa, kiuno iko hapa chini, umenyoa kama hondo hondo. Na sisi tulikuwa hivyo hivyo, yani tulisumbua hivyo kama mnavyosumbua.
And we also wear baggy pants. We sagged our pants. We had a crazy hairstyle. We were just like you when you were young.
Kwa hiyo hata miondoko yetu, misemo yetu ilikuwa hiyo hiyo ya kwenu ya yo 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 ya ya man ya ya. Tulikuwa hivyo hivyo na sisi.
And even us too, when we were young, we had the same way of talking like you talk. Yo, yo, yeah, and all of the things he said.
Lakini sasa hivi kuna vitu najiuliza, nasema hivi wangenirudisha niwe kijana,
Amen. So right now, there are things that I think about and I say, if they would have let me go back to be young,
nisingerudia ujinga nilioufanya mpaka umenifanya sasa hivi niko mzee na struggle kuyatengeneza maisha.
if I would have not did the things I did when I was young, now I struggle with it because I'm now old.
Kwa hiyo vijana wengi wanaferi kuyafikia malengo yao kwa sababu ya mambo makubwa haya ambayo nataka kuzungumza.
So many people fail to reach their future because of the things I'm about to speak about right now.
Jambo la kwanza ambalo vijana wengi kama msipokuwa makini mtaishia kwenye uzee wetu wa matatizo ni jambo hili la kwanza ambalo nataka nikwambie.
The first thing I want you to know before you reach my age of old age is this.
Vijana wengi hawataki kuishi kwenye future zao kabla ya kuzifikia.
Many young people do not want to live in their future before they reach that future.
Kwa sababu vijana wengi wanaishi sasa, lakini wale vijana ambao wameanza kuishi maisha yao ya baadaye kwa kuishi sasa, maisha yao ya future lazima yatakuwa mazuri.
Some young people are living their future right now, but those who wait for their future to come are the ones that will actually overcome.
Wengine hapa hamjanielewa, ngoja niwape mifano muelewe.
Many people don't understand me. Let me give you an example so you can understand.
Wangapi wanaamini huko mbele atakuja kuwa na familia?
How many believe in the front they will once and for all have their own family?
Kasoro hawa hapa ni mapadri.
That means here on the left.
Mwenyewe tayari? Oh. Na nyie tayari au ni mapadri tu?
So do you have a family yet, you two young men here?
Okay. Kwa hiyo nyie ambao mnaamini kwamba siku moja utakuja kuwa na familia.
You who believe that one day you'll have a family.
Sasa ili uifikie ile familia ambayo unaiamini kwamba utakuwa nayo baadaye, unapaswa uishi kwenye familia sasa kabla hujaifikia.
So look here, you have to understand, if you want to have a family in the future, you have to leave that family right now.
Yaani kwa maana kwamba kichwani mwako uwe na watoto wanatembea,
In your mind, you have to have children and they are walking.
uwe na mume uliye naye,
If you have a spouse, you are with them.
uwe na mke kwenye kichwa chako,
If you have a wife, they are with you.
uwe na watoto wanaenda shule wanasoma kwenye kichwa chako.
If you have children, they go to school in your mind and they eat.
Sasa ukiishi na hiyo familia ya future yako kwa ujana wako, hautafanya ujinga, kwa sababu utajua nitaifanyia vibaya familia yangu.
If you live with the mindset that you have a family right now, you will not mess up your future family.
Kwa mfano, kama binti unajua siku moja utakuwa mke wa mtu,
For example, if you are a young girl or a daughter of someone and you know you'll be someone's wife in the future,
huwezi kuruhusu vijana wauchezee mwili wako, kwa sababu kwenye akili unauona huu mwili kuna mwanaume anausubiri.
you cannot let a man play with your body because you know in the future there is a man that is waiting for you.
Kwa vijana wakiomba wakuchezee, unasema pana, mimi ni mke wa mtu mtarajiwa, yuko mume wangu mahali fulani, baada ya miaka 7 namtunzia hotpot yake.
Okay, so when a man tries to come and ask for your body, you tell them, no, I cannot do this. I have a man waiting for me in the future, and this body is prepared for him.
Yaani kwamba unaweka siri, umejitunza, umejiweka nini, umeweka password ambayo ataifungua yule mume wako mtarajiwa.
And you put security, you put a password for your future husband who will finally open it.
Lakini binti ambaye hana future ya familia, hana future ya mke, ya mume, yeye anaanza kuishi sasa.
But a daughter who has no future of a husband or a spouse will start to live the life right now.
Kwa anaruhusu watu wanachezea mwili wake wanavyotaka.
And they allow everyone to play with their body.
Sasa siku utakapopata huyo mume ambaye ndio atakuwa mmiliki halali, unagundua hujamtendea haki, maana anakukuta kama gari lililotumika limechakaa.
Amen. Now, when your future husband meets you, you are already a used car. You are a finished used vehicle.
Hivi wewe ukinunua simu dukani alafu ukagundua kumbe imetumika mpaka na mafaili ya watu, ina picha za watu, ina kila kitu cha watu. Hivi hiyo simu inakupa nguvu gani kwamba ai, hii simu mafaili, hata najaribu kupiga kamera inasema memory full. Najaribu kufanya hiki inasema hiki, kumbe kuna mtu amejaza matakataka yake mle.
Amen. So when you go and buy a used phone and you open the phone and it has all these pictures, all these files, and the memory is full when you try to take a picture, how will you feel if the phone is already used?
Kwa hiyo kama tumeanza na binti, kama binti umeshachezewa na wanaume mpaka yule mume wako halisi anakukuta umechakaa, umekuwa second hand, yaani umetumika mpaka mwisho anajiuliza huyu mtu sasa mimi nilifikiri ni wife material, kumbe hai, kumbe alikuwa binti wa kijiji, alikuwa binti wa kila mtu, kila aliyetaka kufanya mazoezi alifanyia kwake. Unafikiri mume wako atajisikiaje?
Amen. So if you are a young girl and you're preparing for a future husband, you cannot be used. You cannot be second hand for your future husband. You cannot be someone where everyone comes and plays games with you and leaves. So you must be mindful.
Ndio wale ambao unakuta kijana ameoa binti, ametoa mimba mpaka shetani anasema pamoja na ushetani wangu huyu binti ameni overtake. Yaani ametoa mimba mpaka mayai yote yameisha. Unakuja kumuoa ili utafute watoto, alishamaliza wote, ameshawatosha. Kwa sababu gani? Hakujua kwamba yeye ni wife to be wa someone.
Amen. So as a young daughter, you have to make sure that you're not pregnant. And if the devil will testify and say, this person has more evil than me, but you have to think always that you are someone's future wife.
Kwa hiyo hata vijana na wao,
Even now the other young men,
kama huishi kwenye future yako, yani hujaanza kuwa baba kabla ya kuwa baba, yani unaanza kuishi na watoto kichwani, mke kichwani, yani kichwani unasema mke wangu atapelekwa saluni, watoto wangu watasoma na nini. Umejiandaa kuwa baba. Sasa utakapofika hatua ya kuwa baba, kama hukujiandaa ukiwa kijana, lazima maisha yako utafeli tu.
amen, look, as a young man, you already have to think about your child, about your family, and think as a father, because if you don't do this, your future will truly fail.
Ndio maana unaona sasa hivi wazee wengi ndio wanahangaika sasa kutafuta hela za kusomesha watoto, kutafuta hela ili anunue nyumba, kutafuta hela, wakati sasa hivi ilikuwa muda wa matumizi tu.
That's why a lot of grown men and elders are now looking for money to put their children in school, but look for money to have a house, but now they are suffering, and it should have been way easier if they worked hard when they were young.
Niliwaambia jana mimi nimeanza kutumia magari ukubwani. Kwa sababu gani? Nilitumia vibaya ujana wangu.
I told you guys that I started to drive cars when I was already grown because I wasted my young age.
Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo vijana wengi wanaferi ni kuishi kwenye future yao kabla hawajaifikia.
The first thing that young people fail is living their future before they even have arrived.
Ndio maana utamjueje kijana ameanza kuishi kwenye future yake?
How will you know a young person is living their future?
Anapoanza kutumika na tunza tuhela twake, ana invest, ana nini, unajua kabisa huyu ameanza kuishi kwenye future kabla hajafikia.
If a young person is already investing and putting things aside, this young man or young woman is preparing for the future.
Lakini ukiona kijana akipata hela ni kununua miraba, ni kununua minini, ni kununua, yani hawazi kwamba kuna nini, ni manguo, minguo mingi utafikiri ametoka jela, sijui mingi. Yani mpaka unajiuliza anatumia hela hovyo hovyo. Unajua huyu kijana future haimo.
Amen. If the young man is using their money to buy clothes, to buy certain things that are unnecessary, this young man has no future ahead of him.
Sisemi msivae, vaa sawa, lakini tumia pesa huku ukiwa unatunza, ukijua mbele una ukubwa wa familia.
Amen. I'm not saying you should not dress good, but always put money aside for your future family.
Hilo jambo la kwanza.
That is the first thing.
Jambo la pili ambalo vijana wengi wanafeli,
The second thing that many young people fail.
vijana wengi wanafikiri future yake iko mikononi mwa watu wengine.
Amen. Many young people think that their future is in someone else's hand.
Ndio maana wakati wote utasikia tu mzee, mzee, mama, familia watafanya lakini hajui kwamba future yake iko mikononi mwake yeye.
That's why young persons always say mama, father, elder, but they don't understand that their future is actually in their own hand.
Ndio maana kule Afrika watu wanalaumu wazazi wao. Mimi wazazi hawakunisomesha, wazazi hawakuniandalia capital ya kufanyia biashara na nini, wazazi hawakufanya, wazazi. Sasa unauliza kama we unalaumu wazazi na wazazi wako nao wanalaumu nao wazazi wao.
Amen. So you have a young person who is now cursing their parents, saying, oh, my parents didn't take me to school. My parents didn't give me money to start a business. But your own parents themselves is cursing their parents.
Kwa hiyo jambo la tatu ambalo pia linawasumbua vijana wengi,
The third thing that's troubling many young people,
ambayo najua ndio maswali yenu yatakuwa hapo.
I know your questions will be here.
Hakuna kitu kinawafanya vijana wengi waferi kama mahusiano.
There is not a thing that makes young people feel that is a fellowship.
Mahusiano, yani mahusiano yani kama hivi ya watu wanao date na
Relationships. Amen.
girlfriend, boyfriend, fiancé, fianini.
Amen. So the main thing that's making young people fail right now is having boyfriends and girlfriends, dating and having fiancés.
Yani hayo maswala ya relationship ndio inayowasumbua.
These questions of relationship is what's troubling young people.
Ukiangalia vichwa vyenu wote hapa,
If you look at all of your heads,
kama tutavipeleka laboratory au kupima hospitali kama zingekuwepo,
if we take it to the laboratory and test it,
tungekuta tayari mafaili memory card furu kwa sababu ya hayo mambo hayo ya nani hapo.
and if we observe your mind, we'll see the memory card full concerning these topics.
Tukisema tukague simu zenu zote,
If we say, let's bring everyone's phone
tuone mameseji yaliyojaa,
to see the messages in the phone,
tusome mapicha ya ajabu ajabu yaliyoko humo ndani,
to see the pictures in the phone,
mpaka wengine tungewafukuza na kanisani kabisa.
some people will be removed from the church.
Kwa sababu mahusiano imekuwa ugonjwa siku hizi, vitoto vinaanza vidogo kabisa vinaingia kwenye mahusiano.
There are young people who are entering into relationships.
Yaani unakuta tutoto tudogo kama utu hapo, unakuta na kenyewe kanaangalia kako kanafuatilia fuatilia ya mambo.
Like this young person, if someone comes, they start to look around and look and observe.
Yaani unakuta katoto kako shule kanasoma, lakini huko huko kana madaftari mawili, yale ya shuleni na madaftari mengine.
And now when there's someone goes to school, they have two, maybe perhaps girlfriend. One is,
Books, kana two books. Kuna zile books za kuandikia nani, lakini books zingine ni za hao, na wao ni masomo tofauti.
amen. Amen. So when someone is going to school, they have two books, one to learn, and the other book is to do their own desires.
Yaani juzi sisi kule kwetu Tanzania kuna kijana amejirusha kutoka kwenye gorofa ya chuo eti ameachwa na mpenzi wake. Yaani wako chuoni, mpenzi wake na yeye akatafuta mpenzi mwingine, huyo akasema bora kuishi, bora kufa. Yaani wazazi wake wameuza ng'ombe, wameuza mashamba, wamelipa school fees. Anajiua eti kwa sababu ya kuna kamsichana kamemwacha na kenyewe kameenda kutafuta mtu mwingine. Ujinga kabisa.
Amen. There was a young person back in Tanzania who threw themselves out of a building and killed themselves because someone left them and went and loved someone else. This person was loved, had everything they needed, all the resources, but still killed themselves.
Unaona sasa wazazi wake wameuza mashamba, wameuza ng'ombe, unakuja kujiua eti msichana mwenyewe wamekutana chuoni. Hai hai hai. Wakafanya discussion ya masomo, wakadiscuss mpaka wakadiscuss. Alafu ndio huyo mwingine naye kampata mwingine tena wa kudiscuss, wakadiscuss ndio wakadiscuss kumwacha na huyu. Kwa hiyo yani akamleft huyu, kam nini, kamdelete huyu, anataka kufa. Yaani unakufa wakati wasichana wako wengi. Ukiona huyu amekuacha, si unatafuta mwingine kutafuta uchumba naye. Sasa unakufa ili ukaolewe na shetani kuzimu sasa.
Amen.
So now the young man went and looked, was hurt because someone left him, and the person went and was discussing and discussing and discussing. But look here, you should not worry about the next person. Just go and look for someone else who is truly interested in you, and so the devil will not finish you in such situations.
Kwa hiyo mahusiano limekuwa tatizo ambalo linawaferisha vijana wengi.
Relationship is what makes young people fail so much.
Ndio maana wengi wanafanya kazi, wanatumika, wakipata salary zinaishia kwenye mahusiano.
That's why many people work and they use all of their money in relationships.
Na ndio maana tunawaambia ili kijana ufikie future yako vizuri, utakatifu ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako.
That's why we say if you want to reach your future, righteousness is very important.
Yaani kuishi maisha matakatifu kuna connection na kuifikia future yako vizuri.
Living a righteous life has a connection with arriving to your future.
Na najua mtauliza maswali mengi kuhusu hiyo jambo.
We know that you ask many questions concerning relationships.
Mnaumizana sana vijana kwa sababu ya ujinga wenu wa kuiacha neno.
Okay, another thing is we hurt ourselves as young people by leaving the word.
Kwa sababu wengi hasa huku Marekani pia na kule Tanzania, watu wakianzisha tu mahusiano tayari hayawi mahusiano, tayari wanakuwa wameoana kabla ya kuoana.
Amen. In Tanzania and in America, when two people have a relationship, these people are already married before they're actually married.
Kuna mmoja alinitafuta mtandaoni.
There's one who looked for me on social media,
Alikuwa huku Marekani.
and he was here in America.
Akasema, "Pastor, naomba ushauri.
And he said, Pastor, I need advice.
Mimi nilikuwa na boyfriend wangu fiancé,
I had a boyfriend who was a fiance,
lakini sasa hivi namuona kama ameanza kubadilika.
but now this person is changing.
Unanishaurije?"
How do you advise me?
Nikamwambia, kwani uchumba una shida gani? Uchumba ni kuchunguzana. Ukiona mtu hafai unamwacha. Yawezekana amekuchunguza, ameona hufai, amekuacha. Kwani mlifikia hatua ya kufanya vitu kama mke? Akasema, nimelala naye mara nyingi, nilikuwa nakaa kwake mara nane. Nikamwambia, sasa wewe, yani wewe maraya unanipigia mimi mchungaji nikushauri kwamba maraya wako amekuacha?
Amen. So he told the person what was going on in the situation, and the young lady wanted advice from the man of God. And the man of God gave the young lady advice and told him, how can you be a prostitute and call me to help you?
Nikamwambia, wewe aliyekuacha ni maraya mwenzako.
The one who left you is a prostitute just like you.
Kwa hiyo unataka nikuombee ili mrudiane na maraya wako?
So you want me to pray for you so you can go back into prostitution.
Nikamwambia mnawezaje mtu ni fiancé alafu mnafanya mpaka dhambi? Akasema, mchungaji, hayo mambo Marekani ni ya kawaida.
And now the person, I told him, how are you sleeping with each other? And the person said that this thing is normal in America.
Nikasema kama Marekani ni ya kawaida, na mbinguni je?
And I said, if in America it's normal, how will it be in heaven?
Ina maana Mungu hilo jambo amelipitisha, muendelee kufanya uzinzi na zinaa kabla ya ndoa, hilo jambo mnaona ni ya kawaida tu.
Has God allowed fornication and adultery before marriage? Has God ever allowed this thing?
Alafu mwenzio akikuacha unaumia, sio kwa sababu amekuacha, unaumia kwa sababu amekutumia, amekuchakaza, umekuwa second hand, alafu anaenda tena kutafuta wengine.
Amen. So you are not mad because they left you, but you are mad because you are now used up and you have now become second hand.
Kwa hiyo wengi mnajitengenezea stress ambazo hazina sababu.
Many people are going through stress they have no reason.
Kwa sababu huyo kijana unayetembea naye na unafanya naye unasema my husband to be, siku atakapokuacha inakuuma kwa sababu ameshakutumia tayari.
The thing is, the one that you call husband to be, you're not mad at them because they left you, but you're mad at them because they used you for your goods.
Kwa hiyo na kijana mwingine juzi hapa na yeye alikuwa na amenipigia kwenye mtandao.
A young man also called me on social media.
Anasema, Pastor, nilikuwa na binti ya mmoja ambaye nimekaa naye huu ni mwaka wa 4. Nikasema sasa wewe uchumba miaka 4, ulikuwa unasubiri mpaka wote mapembe awafanye nini? Anasema sasa ameniacha, sasa ameniacha. Nikamuuliza kwani uliwahi kutenda naye dhambi? Akasema hiyo ni kitu cha kawaida tu, yani hiyo alikuwa na ni vijana kweli. Sasa yule binti amempata mwanaume mwingine, kaenda naye, jamaa anabaki sasa mimi naonishauri. Nikamwambia acha ujinga.
Inawezekana hujaachwa na mchumba, umeachwa na matatizo.
Amen. So a young man called me and said, Pastor, my girlfriend just left me, advise me. And Pastor said, how long have you been with the girl? He said, 4 months. And he said, what were you waiting 4 years? What were you waiting for? For her to build a horn? And he said, no. And then Pastor said, have you guys slept with each other? And the young man said, yes, this is normal. And Pastor was really disappointed in the young man and continued to advise him.
Kwa hiyo vijana wengi na wengine mko hapa, hata hivi naongea unasema pastor, mimi ni miongoni mwa hao ambao tayari natumika, tayari ni hiyo dhambi naifanya tu, sina shida. Yaani kwangu naiona tu wala sio tatizo. Mpaka siku moja nilikuwa nafundisha Australia.
Okay, so if you were here and you know you are one of these young people, you know you've already fallen short and sinned in this way. There was also one person in Australia.
Yes, akaniambia hivi, pastor, inawezekana kweli nikawa na fiancé alafu nisi? Nikasema inawezekana kabisa. Akasema hai, kwa hiyo tuwe tu hivi hivi tu hivi hivi. Nikamwambia kwa hiyo nyie mnafanyaje? Sasa sisi tukikubaliana kuwa fiancé tunafungulia milango yote, basi yani akinihitaji namuita, akinihitaji nani, kwa hiyo tunakutana. Kwa hiyo ndio wanasupport mahoteli hapa Marekani na Australia yanapata wateja ni hao ambao wanaenda wana nani, wanadanganya wazazi wao, sijui wanasafiri kazi, sijui wana nini wazazi. Na bahati mbaya kuna wengine mpaka hata wazazi wanajua kwamba huyu wa kwake ni huyu. Mpaka namtembelea nyumbani, wanaingia chumbani, yani ni kama wazazi wanawaambia kazi njema. Yani wamebariki uchafu wote huu unaoendelea. Hai.
Amen. So there is some young person in Australia asked the man of God, said, Pastor, I have a fiance. Am I allowed to sleep with her? And the pastor was saying, you cannot do this thing. But the young man insisted and said, Pastor, if me and her agree to sleep with each other, we are more than welcome. And these young people are the main customers of many hotels in Australia and America. And sometimes their own parents let them go into the room and sleep with each other. And they even have a blessing from their parents to sleep with each other in the room.
Yaani unajua tunakokwenda pastor, tumepoteza kanisa kabisa.
And where we are going, Pastor, we have made the church be lost.
Yaani watu wamebariki hii kitu, imeonekana ya kawaida kabisa.
And people have blessed this thing and it's become so normal.
Kiasi kwamba sasa mnatengeneza stress kwenye maisha yenu.
And now you are making stress in your life.
Ndio maana kuna watu wengine, nilikuta praise moja, wengine wamezira kuimba, kumbe kijana aliyekuwa naimba humo kwenye praise amepita na wadada karibia wapi wote. Yaani wote wanaimba mle, yani tote ni twa kwake, anapita nato kushoto kulia. Hasa baadaye akaenda kaoa kwingine kabisa. Hasa wadada kila mmoja kazira, yani mimi alinichezea, mimi siimbi tena. Kwa mwisho wakazira praise kwa sababu ndio siri kaanza kujulikana. We nini? Aliniahidi. Sasa na mimi aliniahidi. Na wewe alikuahidi. Kwamba atanioa. Na wewe nani niahidi? Vipi na wewe uli nili na wewe nili. Ndio wakaja kugundua amewachakaza wote mle kwenye praise. Kwa mwisho wakazira praise kavurugika, kabidi pastor anzae praise nyingine.
Amen. So there was a young man in a choir and he was singing and dancing with other young ladies. And basically he slept with the whole choir, but he went and married in a different choir. And once the secret came out and the young lady started to find out that everyone basically slept with him, and he lied and deceived the whole praise team. And the praise team was destroyed, and the pastor had to start a new praise team.
Ndio maana jana nimewaambia hakuna kazi ngumu kama kuwa mchungaji.
That's why yesterday I told you there's not a harder job than being a man of God.
Hebu niambie, kama mchungaji umegundua huyu amekula tukondoo tote utu amekula, alafu umeshajua unamfukuza au unabaki.
So,
Alafu bahati mbaya sana vijana wengi wasumbufu ni msaada sana wa kanisa.
amen, man of God, I want to ask you a question. Have you ever seen a young man who has slept with all of the choir, and what do you do with this individual? Do you chase them away or do you keep them?
Kwa sababu vijana wasumbufu wote unakuta wapigaji wa vyombo, mafundi mitambo, makameramani, si manini, lakini wasumbufu hao wanatusumbua tusichana humo ndani, lakini ndio wanapiga magitaa, ndio waimbaji wazuri.
Yaani kazi ya uchungaji ni msalaba.
Amen. So the troublemakers in the church are the one who play the pianos, the one who play the guitars, the one who hold the cameras, who are bringing troubles in the church. So what do we do in this situation?
Mmoja msichana akawa ameshtaki kwa mchungaji, akasema mchungaji huyu amenipa mimba alafu anakataa. Mchungaji akasema, hey, lakini tunamtegemea, tunaomba hilo jambo liishe kimya kimya. Sasa ninaishaje kimya kimya? Ushaharibu maisha ya mtu.
Amen. We have a young lady who comes and said, I'm pregnant, but the person is saying they don't want to keep the pregnancy. And pastor said, please be quiet because this person is helping in the church. Don't let anyone know.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nilitaka nichokoze alafu mlete maswali. Kwa tumesema jambo la kwanza, ishi katika future yako. Itakufanya utunze pesa, ujilinde mwenyewe, usichezewe chezewe kwa sababu una future. Lakini tulisema jambo la pili, future yako haiko mikononi mwa watu, iko mikononi mwako. Wakikwambia soma, soma sana. Ukipewa kazi ya kutumika, tumika, tunza hela. Yaani wewe future yako unajiandalia mwenyewe. La pili, usipelekeshwe na mahusiano. Tulia. Kama umekuwa oa, tulia.
Amen. We said that the first thing we have to focus on is making sure that we are living our future right now. The second thing he spoke about was making sure that you know that your future is only in your hand and no one else's hand. And the last thing he spoke about was relationships. Make sure these things don't bring you down.
Tumeelewana?
And we understand each other.
Sasa tuingie kwenye maswali.
So now let us enter into the questions.
Nimesha break. Kwa hiyo sasa mnaruhusiwa au kuuliza hata nje ya haya niliyoyasema. Lakini
You are allowed to ask anything you want, even outside of what we spoke about.
madam ni yale mambo ambayo yanahusu vijana.